Kulingana na cheo chake na heshima yake na ufalme wake, lakini aache mashambulizi dhidi yetu ili amani ipatikane. Mama zangu watukufu wa Kiislamu, hii ndiyo nini? Rasilimali amani. Amani ndiyo rasilimali ya nchi. Ikipotea amani, sisi tunaishi kama ndege. Ndege anatoka asubuhi kukicha, anakwenda malishoni, akirudi ana chakula chake cha mara moja cha siku moja na watoto wake. Analala, siku ya pili anahitaji ende akatafute chakula chengine. Lakini inapoharibika amani, hakuna tena atakayepata chakula, hakuna atakayetembea, hakuna atakayeishi, hakuna atakayekaa kwa amani. Mwenye mali itapotezwa mali yake, mwenye mtoto atamkosa mtoto wake, atampoteza mtoto wake, nafsi yake ataipoteza, hakuna kwa kukimbilia. Mama zangu watukufu wa Kiislamu, hili ni jambo ambalo ni muhimu tulizingatie tunapoelekea. Tumeelekea pahali pagumu pazito, na akina mama ndio ambao kama huyu alivyo. Angalia viongozi wote wanaume walishindwa kuifikiria jambo hili, kuifikiria amani, kuufikiria umma, lakini Malkia Balkisi akasema la, hili halitowezekana kupambana kwa sababu raia. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema yule atakaye weza kuilinda amani fakaannama ahya nnasa jamia, hakika huyo tayari watu wote waliokuwa wameshakabiliwa ni kifo. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema walo hao watu hao watakaofanya hivyo, watakaolinda amani. Na Saidina Uthmani alihiari kudhurubiwa, kushambuliwa, kujeruhiwa, lakini amani ilibakia. Hao ndio watu waliokuwa wanajua thamani ya amani na wakailinda amani, na sisi tunatakiwa tuilinde amani ili tuwe wacha Mungu. Ayu lmuslim afdalun man salima almuslimuna, Muislamu aliyokuwa bora ni yule Muislamu ambaye wamesalimika Waislamu wenzake kupitia ulimi wake na mkono wake. Watukufu wa Kiislamu, hapa ndiyo tutapata zile zawadi ngapi? Zawadi nne alizotuahidi nani?